إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا tunaendelea na kitabu hiki Ujubu Ifa'u Lihya cha al-Allama Fadilati Sheikh Al-Usabi rahimahullah. Katika juma lililopita tulisimamia ukarasa nambari 32 katika chapter ya 10. Kichwa cha habari ilikuwa ni halqul lihya tashabbuhu bin nisa, kunyoa ndevu ni kujishabihisha, kujifananiza na wanawake. Tukamaliza hapo. Kwa hiyo leo katika darasa letu tutaondokea ukurasa nambari 33 kwa wale wenye vitabu, ni faslu al-hadi ashara, ni chapter ya 11, ambapo shekhe ameweka anwan ifuatayo: la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kumtii al-makhluq, kiumbe, fi ma'siyati al-khaliq, na kumwasi muumba, al-khaliq muumba, hakuna ruksa hiyo. La ta'ata, hakuna kutii, kumtii nani? Limakhluq, kiumbe, fi ma'siyati al-khaliq, katika kumwasi al-khaliq, muumba. Kwa shekhe ameweka anwani hii, alikuwa anamaanisha kwamba suala hili la kunyoa ndevu, la kufuga ndevu ni jambo ambalo kama tulivyoona katika ahadithi huko nyuma ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri mara nyingi yaktadhu alwujub, ni jambo la wajibu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwamba jambo hili la kufuga ndevu au kuziachia ndevu kwa mwanamme ni jambo la wajibu. Kwa hiyo kuvunja wajibu alioweka Allah kwa sababu ya kiumbe, akakwambia kwamba nyoa ndevu, punguza ndevu, na wewe ukapunguza ukanyoa, ina maana ni kwamba umemtii kiumbe na umemwasi muumba. Kwa hiyo kichwa cha habari kinasema la ta'ata li makhluq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe fi ma'siyati al-khaliq, katika kumwasi muumbaji. Katika mlango huu shekhe ameweka hadithi moja tu ambayo itakuwa ina maana pana sana katika maudhui yetu. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, akhrajahu al-Imam al-Bukhari na Muslim na Ahmad na Abu Daudi wa Nasa'i, na vile vile ukirudi katika silsilati sahiha ya al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, mujallada wa kwanza ukarasa namba hadithi nambari 181. Katika kitabu hiki ni hadithi nambari 51. An Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li basharin fi ma'siyati Allah, hakuna ruksa ya kumtii bashar, kwa maana kiumbe, fi ma'siyati Allah, katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ta'a, hakika utiifu, taa yani kwamba mtu kufanya utiifu basi fil ma'ruf, katika yale yaliokuwa mema, katika mambo ambayo yalikuwa ni ya sharia, kisheria. Innama taa, ama hakika taa, yani kwa maana ule utiifu wa kumtii kiumbe, basi itakuwa katika mambo tu fil ma'ruf, katika yale mambo ambayo yalikuwa ni mazuri na mambo yalikuwa mema kwa mujibu wa sheria. An Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li basharin, hakuna taa kwa kiumbe yoyote, kwa mtu yoyote, fi ma'siyati llahi, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Innama taa, hakika taa, fil ma'rufi, katika yale ambayo yalikuwa ni mema. Hadithi hii kama nilivyosema inaduru katika maudhui yetu kwamba hairuhusiwi mtu akavunja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tufuge ndevu, yeye akanyoa, lakini kunyoa kwenyewe anamtii mtu, ameamrishwa, ameelekezwa, ameshauriwa, anavunja amri ya Allah, anamuasi Allah kwa kumtii kiumbe. Hii ndiyo maudhui ya hadithi hii. Lakini hadithi hii ukiangalia hapa imekuja bil ikhtisar, yani kwa ufupi. Sasa ina kirefu chake, labda turudi kidogo katika kirefu chake ili tuweze kupata faida nyinginezo. Katika urefu wake hadithi hii ambayo iko katika Sahih Bukhari ni hadithi ambayo ameitaja kama alivyotaja Shekhe katika rakamu hiyo. Anasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'atha jayshan, bwana Mtume sallam alilipeleka, alituma jeshi kwenda katika eneo fulani, labda kwa sababu ya vita na vinginevyo. Wa amara alaihim rajulan, na katika jeshi hilo mmoja wao rajulan akamfanya kuwa ni kiongozi. Wa amara alaihim rajulan, na mmoja wao katika lile jeshi lile akamteua kwamba wewe utakuwa ndio kiongozi. Na hii ndiyo sunna iliyothibiti, kwa maana ya kwamba amiri atakuwa katika hali ambayo ima katika msafara, watu wanasafiri. Kwa hiyo katika msafara ule basi mmoja achaguliwe kwamba ni amiri, kama ilivyokuja katika riwaya hii. Na amiri ukapatikaniwi tu kiasi ambacho mtu akaambiwa basi utakuwa amiri kwa nini? Unajua katika markazi yetu, katika taasisi yetu. Amiri hapatikaniwi isipokuwa kama ilivyokuja katika riwaya hii katika msafara. Amiri hapatikaniwi katika jumuiya, kama vile unavyoona Jamaatu Tabligh. Jamaatu Tabligh utasikia huyu amiri gani, sio amiri hofu, huyu amiri lulu, sio amiri gani, amiri nani. Sasa amiri anakuwa katika mfumo kama huu tuliouona katika riwaya hii. Akamteua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja akawa ni amiri, kwa maana kwamba ni kiongozi katika msafara ule. Fa auqada naran, huyu amiri akaukoka moto. Fa auqada naran, akaukoka moto. Wakala, akasema kuambia wale watu, anaambia masahaba hao kwamba udkhuluha, haya ingieni. Katika baadhi ya sigha imekuja faqala, akasema alaysa amarakum an-nabii sallallahu alayhi wasallam an tuti'uni, je, si Mtume sallallahu alayhi wasallam nyinyi amenichagua mimi kwamba ni kiongozi wenu mnitii nyie? Haya ingieni katika moto. Udkhuluha. Fa aradu an yadkhuluha, basi kuna kundi wakataka kuingia katika moto. Kisa nini? Kwamba yeye ni amiri na kwamba ameamrishwa, wameamrishwa wale wamtii amiri. Waqala akharun, wengine wakasema sisi hatuwezi kuingia katika moto. Innama fararna minha, sisi huo moto ndio tunaukimbia, kwa maana kwamba tunasema katika dua zetu safari zote, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sasa wewe unatuambia tena tuingie katika moto. Kwa kundi jingine likakataa. Habari ile ikamfika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakaru linabii sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala lilladhina aradu an yadkhuluha, akawaambia wale ambao kundi lililotaka ati waingie katika moto, baada kwamba wameambiwa waingie na amiri wao, akamwambia akasema, lau dakhaluha, lau wangeliingia katika moto ule, lam yazalu, wangelibakia fiha, katika moto huo, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Waqala lilakhirin, na lile kundi jingine lile goma lile likasema sisi hatuingii sisi. Akawaambia hivi Mtume akawaambia hivi kwamba la ta'ata fi ma'siyah, hakuna taa katika maasiya. Innama ta'atu fil ma'ruf, ama hakika utiifu wa kutini katika mambo mema tu basi. Kwa hiyo hii ndiyo urefu wa kisa hichi au kwa hadithi hii ambayo tumeiona hapa, shekhe ameizungumza kwa kifupi tu katika hali hiyo. Naam, ili tupate ufafanuzi zaidi katika kadhia hii, tutaileta sasa katika tunasema zile current issues, ambayo mambo yanahesabika kwamba hili na hili na hili ndio ile katika riwaya iliyokuja kwamba la ta'ata libashar fi ma'siyati llah, inawezekana ndio hii na hii na hii. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya mifano na baadhi ya aqwali ulama na alfatawa ambazo zitahusisha na hadithi hii kwamba hakuna ruksa ya kumtii kiumbe ukamwasi nani? Muumba. Tutaangalia fatawa ya Ibn Baz rahimahullah. Alipata kuulizwa Ibn Baz katika majmuu fatawa zake, ukirudi majmuu fatawa maqalati Sheikh Ibn Baz mujallad wa 8 ukarasa nambari 376, aliulizwa hivi, aliulizwa muulizaji anasema, ana fil jesh, mimi nafanya kazi ya uaskari jeshi au polisi, wa ahliqu lihyati, na nanyoa ndevu zangu daima daima, nanyoa ndevu zangu. Kwa maana katika taratibu za kiaskari inabidi mtu asiwe na ndevu, lakini wadhalika ghasbun anni, jambo hilo la kunyoa ndevu mimi ni jambo ambalo la kutezwa nguvu, yani sio kwa hiari yangu. Hal hadha haramun am la? Muulizaji anamuuliza Ibn Baz, je, hili litakuwa ni la haramu au si la haramu? Ni askari jeshi, lakini kila siku mimi kabla sijaingia ofisini, sijaenda katika kambi, sijaenda wapi na wapi, lazima nihakikishe niko kwenye kioo na kiwembe cha naseti nazikwaruza ndevu kidevu mpaka kiwe cheupe, ndio nivae nguo zangu za uniform pale za askari na nini na papa masaluti, lakini kidevu cheupe. Sasa jambo hili mimi ninalifanya, lakini yani natezwa nguvu. Je, ni haramu au ni halali? Ibn Baz rahimahullahu akajibu kama ilivyo katika Majmuu Fatawa, akasema ya kwamba la yajuzu halqul lihya, haijuzu, haifai kunyoa ndevu. Kwa nini? Kwa sababu lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amara biifaiha wa irakhiha fi ahadithin sahihatin, ameamrisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndevu kufanya nini? Kuziachilia, irkha au ifa, kuziachilia, kwa maana uziachilie tu ziote katika hali hiyo bila kuzifanyia trimming ya aina yoyote. Wa akhbara sallallahu alaihi wasallam, na Ibn Baz anajibu swala akasema bwana Mtume vile vile akakhabarisha anna fi ihfaiha wa irkhaiha ni mukhalafatu lilmajusi wal mushrikin, kufuga ndevu yani kuziachia. Jambo hili tu peke yake ni jambo ambalo ni kinyume na wanaofanya majusi, watu wenye kuabudia moto na washirikina. Bimaana washirikina wao walikuwa wakifanya nini? Wakinyoa ndevu zao. Kwa hiyo bwana Mtume anasema kunyoa ndevu, afwan, kuziachia ndevu pasipo na kuzinyoa, jambo hili ni uko against na majusi na nani na washirikina. Wakana alayhi salatu wassalam kathu lihya, na yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu nyingi. Kathu, ndevu za bwana Mtume zilikuwa ni nyingi. Wa ta'atu rasula wajibatun alaina, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili ni la wajibu juu yetu. Wa ta'si bihi fi akhlaqihi wa af'alihi min afdalil a'mal, na kuchukua kama ni riwaza, mfano kigezo katika tabia zake na katika matendo yake ni moja katika afdalil a'mal, matendo yaliyokuwa bora zaidi, mtu akawa anajiigiza igiza na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Bin Baz katika fatawa yake hii, lianna Allah subhanahu yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat Al-Ahzab aya nambari 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ila akhir al-aya, kwa hakika nyinyi mna riwaza njema, yani kigezo kizuri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akasema vile vile Allah katika surati al-Hashr aya nambari 7, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote ambayo mtume anakupieni nyinyi basi naam yachukue, na aliyokatazeni fantahu. Fantahu. Aya inazungumza kwamba fakhudhuhu, yachukueni, mchukue kwa kadri ambavyo vile ambavyo mnavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, yani mcheni Allah kwa kadri mtu uwezo wake ulivyo, kwa ajitahidi sana. Ama suala la makatazo, wama nahakum anhu fantahu, basi huku hakuna suala kwamba ujikataze makatazo kwa kadiri unavyoweza. Huku ni moja kwa moja kujikataza tu basi. Pombe haramu, pombe haramu, zina haramu, zina haramu. Hakuna kucompromise kwamba maana unajua lakini kwenye amri basi utajitahidi kama unavyoweza. Waqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nur aya nambari 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi na wajihadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije ikawafika fitna, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawafika adhabu kali kabisa yenye kuumiza. Kwa aya hii ikawa ina mambo mawili katika kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La kwanza ni antusibahum fitna, isije watu ikawafika fitna. Muma na fitna, amefasiri Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, antusibahum fitna ay fi qulubihim, watu wasije wakapatwa fitna katika nyoyo zao, min kufrin, ikawa katika fitna hizo ni kufri au nifaq au bid'a au uzushi. Kwa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu wanaweza wakapewa fitna katika nyoyo zao. Ni zipi? Wakawa ima ni wanafiki, ima wana kufru, au ni watu wa bid'a. Kwa lengo, kwa kosa gani? Kule kukhalifu tu, kwenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au yusibahum adhabun alim, au isije kawapata adhabu alim. Akasema Ibn Kathiri, fi dunia, hapa hapa duniani, hapa hapa. Yani mtu adhabun alim asi akaipeleka kwamba mpaka akhera. Unapokhalifu, unapokwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huenda ukapatwa na adhabu yumizayo. Akasema Ibn Kathir, imma biqatli au habs au nahu dhalika, ima katika masala haya vita, kuuawa au kufungwa kwa jela. Sasa mtu kafungwa jela, kawekwa kizuizini, kumbe amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo fulani ukalifanya, basi utapata adhabu alimu. Anasema Ibn Kathir, hapa hapa duniani, ima masala ya kuuawa au kufungwa, kuadhibiwa na vitu vingine kama hivyo. Akasema Ibn Baz katika fatawa yake, jambo hili la kunyoa ndevu ni tashabuhu bil kuffar, ni kujishabihisha na makafiri, na jambo hili ni min a'dhamil munkarat, ni katika munkar ambao ulikuwa mkubwa kabisa, kunyoa ndevu. Na vile vile min asbabil hashr mahum yawm alqiyama, na ni moja katika sababu ya wewe kufufuliwa pamoja na makafiri siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujishabihisha na watu basi yeye anakuwa ni miongoni mwao katika wale. Sasa ukinyoa ndevu unakuwa umeshabihiana na makafiri, kwa hivyo utafufuliwa siku ya Kiyama na makafiri. Nasema shekhe, fa idha kunta fi amalin, basi kama uko katika kibarua kazi, na talzamu fihi bihalqi lihyatak, na ikawa kibarua hicho kinakulazimisha wewe unyoe ndevu zako. Anasema Ibn Baz, fala tuti'hum fi dhalika, ama hilo hapana, usiwati. Kibarua kinakwambia hapa lazima unyoe ndevu, Ibn Baz anasema fala tutihum fi dhalik, usiwatii katika hilo. Lianna Rasul sallam qala, kwa sababu Mtume anasema la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe kwa kumuasi muumba. Ndio hii shekhe katika kitabu chake hichi akaileta hadithi hii, anamaanisha hii kwamba mtu yuko sehemu ya ajira alazimishwa kunyoa ndevu, basi hatoruhusika kunyoa ndevu akamtii yule bosi wake na akamuasi muumba wake. Akasema Sheikh Ibn Baz, fa in alzamuka bihalqiha, ikiwa wanakuleza nguvu, kwa maana wanakulazimisha unyoe tu ndevu, fatruku hadha al-amal, achilia mbali hiyo kazi. Wanakulazimisha lazima unyoe ndevu, basi achilia mbali kazi hiyo. Alladhi yajruka li fi'li ma yaghdabu Allah, kazi ambayo kumbe inakukokota wewe katika mambo ambayo yanamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema suala la kuacha kazi, inawezekana mtu akaona kwamba itakuwa ndio mwisho wa riski. Ibn Baz anasema hapana, wa asbabu rizqi al-ukhra kathira, na sababu za kupata riski nyingine mbona nyingi, tena maisara zilizokuwa nyepesi kabisa, walillahi alhamd. Na waman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, na yeyote mwenye kuacha jambo lillahi, lillahi, yani mimi sema hii jambo hili naliacha kwa ajili ya Allah, basi Allah anakubadilishia lililo bora zaidi kuliko lile. Wafakaka Allahu wa yassaraka amrak wa thabbatana wa iyyaka ala dinihi. Mwisho anamalizia Ibn Baz katika fatawa hii. Kwa hiyo tumeona hadithi hii inalenga usimtii kiumbe kwa kumuasi muumba, kwa maana mtu anapokuwa katika sehemu ile pengine ya kazi ya ajira, ikabidi sasa alazimishwa anyoe ndevu. Sasa kule kunyoa ndevu kwa kumtii yule mwenye kukuamrisha, ina maana umemtii kiumbe na umemwasi nani? Muumba, kwa mujibu wa riaya. Na katika baadhi ya aqwalul ulama katika suala hili vile vile wametoa maelezo fasaha zaidi. Pengine mtu anaweza akakutukana na conditions fulani ikambidi anyoe ndevu, lakini kule kunyoa kwake tayari amekuwa backed na dalili zinazompelekea anaweza akafanya hivyo. Qala baadhi ulama, anasema baadhi wanazuoni wanasema hivi, idha kana ifa'u lihya yusabbabu lilmar'i darara, endapo itapokuwa mtu kuziachia ndevu, yani kufuga ndevu, itamsababishia mtu madhara, lakini madhara haya ni mujhafan muhaqqaqan, ni madhara ambayo yalikuwa mujhafa. Mumana mujhafa, mujhaf ni jambo ambalo lilokuwa ni si kwa lugha ya kisheria ni wanasema jambo hili ni injustice. Unaambiwa fanya hivi, lakini katika sheria huruhusiki, yani kwa maana hakuna ulazima, lakini umefanywa injustice. Kwa hiyo ikiwa itakuwa mtu anaacha kufuga ndevu, inakuwa ndio sababu ya kudhurika kwa kutofanyiwa uadilifu tu, tena ikawa ni serious, sio mchezo mchezo. Mfano labda kalqatl, kuuawa. Ukifuga ndevu unauawa, sio mchezo, unauawa. Sasa inawezekana mtu amekwenda kuishi katika nchi za kikafiri. Nchi za kikafiri tunafahamu ni nchi ambazo hazina zile sha'airi al-Islam, mfano Europe, Amerika, nyingine mbalimbali hizo hali mbali za kikafiri. Anafika huko Urusi na wapi na wapi na China si na wapi. Sasa zile ndevu zake zile alizokuwa nazo yeye, akafuga ndevu, wahafidhina bwana wanamvizia wamuue, na pengine anaweza kaambiwa bwana, unaona mtaa ule jana amemuua yule fulani. Nani yule alikuwa na ndevu? Bwana amemuua kwa sababu hawataki ndevu watu hapa bwana, unajua na ndevu. Sasa na wewe vipi? Mimi bwana sizinyoi. Sasa hapa ndio Sheikh anasema ikiwa itabidi kwamba uuawe kwa sababu ya ndevu au tashrit bimaana patration, kupigwa patration, kufukuzwa mtu, kupewa masaa 24 24 hours kwa sababu ya ndevu, au alhabs, au kufungwa jela kusudiwa kwa sababu ya ndevu, au taadhibu, au kuadhibiwa tu kwa sababu ya ndevu. Ikiwa ufugaji wa ndevu utapelekea mtu mpaka kuadhibiwa, Anakuwa tortured kwa sababu ya ndevu zake. Mazingira haya ndugu zangu Waislamu, unahisi kama ndoto, lakini yako yanawafika watu. Nikupe mfano mdogo, ala usende Ulaya, hapa hapa kwetu inawezekana mtu katika hali si ya kawaida, bahati mbaya imetokezea, pap, anajikutia yuko Keko, yuko Segerea, na yeye ni mutawa, ndevu zake hizi. Haya, wanyampara sumu na jela, anakuambia bwana, hizo ndevu hizo utabidi uzinyoe. Mie siku ya pili unaambia bwana, utazinyoa kwa kigae, zinyoe mwenyewe. Mie utakula mtama, utakula marungu, sasa utanyoa unyoi? Uko jela huko tena, umewekwa rumande, kwa maana ile hali ya kwamba hujahukumiwa, unachezea kichapo, wewe unajifanya ustazi wewe. Haya, sasa ikiwa hali hii ndo anaeleza Sheikh, ikiwa hali hii itakufikia huku, walam yastati'u daf'an dhalika ad-darar, na huwezi ukazuia ukaondoa madhara haya, illa bitakhfifi min lihiyati au halqihi, ima uzipunguze nywele au uziondoe kabisa. Nasema baadhi ulama fa innahu yajuzu lahu allaj'u ila al-akhaf wa huwa at-takhfif, basi inapewa ruksa kuelekea katika jambo lile, lakini uchague lile la uhafifu baina ya kunyoa na kupunguza. Basi chagua kwamba bwana, mimi nitapunguza ndevu zangu lakini sitonyoa, bora chagua hili. Lakini katika kufanya hivi ni kwamba wala yasiru ila alhalqi ila idha thabata an ma dunahu la yadfa'u anhu al-adha, lakini iwe katika hali ambayo ikiwa kunyoa kubaki, yani kwa maana kuto kunyoa kutabakisha maudhi kwako, kama vile kuuawa, kuadhibiwa, basi hakuna budi, inabidi ufanye nini? Uzinyoe. Nasema wadharurat tuqaddaru biqadriha, siku zote dharura huwa inakadiriwa kwa kiasi chake tu kinachohitajika. Utafanya vile ambavyo kwa kiasi tu. Sasa hapa jambo hili linapewa msukumo wa aya ambayo iko katika sura An-Nahl aya nambari 106. Allah anasema man kafara billah min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Anasema Allah, yeyote mwenye kumkufuru Allah min ba'di imani, baada kwamba tayari alikuwa na imani kamili, mtu alikuwa Muislamu anatekeleza mambo yote, lakini baadaye akamkufuru Allah, huyu ataadhibiwa. Illa isipokuwa ikawa mtu amemkufuru Allah katika hali gani? Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye aliyotezwa nguvu akalazimishwa amkufuru Allah, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil iman, moyo wake ukawa umetulizana poa katika imani. Akalazimishwa, utanyoa ndevu au unyoi, utakumaliza sasa hivi, adhibiwa. Sasa ananyoa ndevu kisa amelazimishwa kuteza nguvu, lakini moyo wake bado unanung'unika kwamba yani una imani, basi huyu hatoadhibiwa na Allah. Kwa nini? Kwa sababu amelazimishwa jambo la kufru na hali ya kwamba moyo wake uko katika ile stability ya imani. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini yule ambaye atakayekifungua kifua chake kwa ukafiri, fa alaihim, basi juu yao ghadhabu min Allah. Ikawa mtu, wanasema Waswahili ni kwamba hajapigiwa anacheza. Je, akipigiwa? Yani kwa maana kule kuambiwa nyoe ndevu, mtu anasema basi imekuwa bora zaidi, mimi nilikuwa sipendi kunyoa mwana ndevu, imebidi tu. Sasa anafurahia kule kwamba aambiwa, kuambiwa kunyoa ndevu, yani ameukunjua kifua chake kwa ukafiri. Huyu basi fa alaihim ghadhabun min Allah wa lahum adhabun alim. Wa qawluhu subhanahu, na vile vile Allah kauli yake aliposema katika surat Al-Baqara nambari 173, faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, yeyote mwenye kutezwa nguvu au mwenye kulazimishwa au mwenye kuwa katika hali ambayo hakuna budi afanye jambo lile, basi akalifanya, Ghaira baghin, ghaira baghin, yani baghin bagha, yani kutamani au kutaka. Mfano namwambia mtu inni abghi, mimi nataka au natamani au napenda jambo fulani. Kwa hivyo analifanya jambo lile ghaira baghin, pasipo na kupenda, wala adi, wala pasipo na kupindukia mipaka. Aya hii nafikiri ilikuwa inalenga zaidi katika masala ya mtu, yani katika uharamu nyama ya nguruwe. Kwa hiyo ikawa mtu hana budi ale nyama ya nguruwe, lakini kumbe apate nguvu za kuendelea na maisha au apate nguvu za kutafuta halali. Kwa ina maana amekula nyama ya nguruwe ghaira baghin, pasi na kupenda, wala adin, amekula kidogo tu ili apate nguvu, sio kwamba amekula alafu iko na nyingine huko iko na nyingine. Sasa hii itakuwa adi, yani unapindukia mpaka. Kwa hivyo aya hizi mbili zimekuja katika hali ambayo mtu anaweza akanyoa ndevu under conditions kama tulivyoieleza, lakini kwa namna nyingine yoyote unyoaji wa ndevu itakuwa ni jambo ambalo kama mtu atanyoa kwa kuamrishwa na bosi wake, basi atakuwa amemtii kiumbe na amemwasi nani? Amemwasi Muumba. Hizi ni challenge ambazo wanazipata sana hasa hawa kama fatawa hii maskari. Lakini mara nyingi vile vile, ndugu zangu Waislamu, katika kutafuta kazi, maisha, mtu atangulize mbele maslahi ya dini yake na akhira yake. Hii kazi vipi? Haina longa longa yoyote ya mambo ya nini. Mambo haya hii bwana, ukiingia katika kazi hii, mfano askari jeshi, lazima unyoe ndevu, hairuhusiki. Mambo yenyewe ndio hayo. Mimi natafuta kazi nyingine. Na pengine kule katika kazi ya askari wewe una kila sababu ya kupata, na pengine ukipata tu unapata ranki ya juu, pengine umesoma, una degree. Kwa sababu unaona mimi bora niache marupurupu ya degree na nini na nini na nini, bora nitafute kazi nyingine hata kama itakuwa malipo madogo. Kisa nini? Ni kwamba unatazama maslahi ya dini na maslahi ya akhira. Isiwe mtu avamia tu kazi, kazi, tafuta kazi, tafuta kazi, baadaye ndo unakuja aya, kumbe hii kazi bwana, kumbe ina maana. Kwanza angalia maslahi ya dini. Naam, ukarasa nambari 34